Tuelekee Busia, mtazamaji, ambapo mkutano baina ya maafisa wa mamlaka kudhibiti kilimo na vyakula nchini AFA pamoja na ule mkutano wa wafanyabiashara wa mahindi mjini Busia umeweza kutibuka tu baada ya mwakilishi wa kamishna kaunti ya Busia Robert Kimosop kushindwa kujibu maswali ya wafanyabiashara hao na kuwa mkali, hali iliyopelekea kukerwa na kulazimika kujiondoa. Robert Malala kutoka Busia, huyu hapa na mengi zaidi.
Hii ni baada ya wafanyabiashara hao wakiongozwa na Richard Opondo pamoja na mwakilishi wa mawakala Benson Okumu kutaka maafisa AFA kuweka bayana iwapo marufuku ya mahindi ni halali, kisha kukosa jibu, hatua iliyomvutia mwakilishi wa kamishna Robert Kimosop kuingilia kati, japo akajikuta pabaya.
Hizo mahindi zetu zenye ziko saa hii zitatoka aje? Ama mtupe kama miezi 2 ama 3 tutoe hiyo mahindi yetu huko yote, halafu mtuambie kuanzia June 1st hatutaki mahindi kutoka Uganda.
Where and when was the interceptions of the intoxicated maize ilifanywa? Ilipatikana imebeba mahindi intoxicated with aflatoxin.
Ni swali moja rahisi sana tungetaka Oscar atujibu. Mahindi imekuwa banned na ofisi yao ama haijakuwa banned?
I cannot listen anymore. So sema ile kitu unauliza.
You will not
Kwenye mkutano huo, mwakilishi wa AFA Oscar Kasingo aliomba muda saa moja ili kupata ushauri kutoka kwa afisi kuu, kisha kuleta jawabu, na kufikia sasa hamna jawabu lolote.
Nataka mnipatie kama 1 hour, I consult with the Director General AFA, so that hata nikiongea niongee sauti ya mkubwa.
Kulingana na wafanyabiashara na mawakala hao, kufikia sasa hawajaelewa chanzo cha marufuku hayo kwa kuwa hamna vipimo vyote vilifanywa na kuthibitisha kuwepo na kemikali ya aflatoxin kwenye mahindi yao.
Something yenye imetusurprise, tunaambiwa mahindi kutoka Uganda iko na aflatoxin. Up to now tumeuliza hawa wameintercept gari ngapi yenye imebeba mahindi kutoka Busia yenye iko na hiyo aflatoxin. Jibu yenye hatujapata wala hawana. Ya pili, wako na watu wao wenye wako kwa boda hapa wenye wanachukua sample kwa kila gari ambayo inapita. Sasa tunashindwa, hii pesa yenye tunatoaga ya kupima hii samples inaenda wapi?
Aidha, wanashuku kuwa huenda barua ya marufuku hayo ni gushi, huku wakitoa wito kwa waziri wa kilimo nchini kuingilia kati na kuwawezesha kufahamu ukweli.
It is not to the proper protocol procedure. There is no way in the world that a director general can communicate to the cabinet secretary. It is the vice versa. We want a clarification of that. The conditions raises the question on the East African Protocol in terms of trade, simplified trade regimes.
Vilevile wanalalamikia mpangilio mbaya kutoka kwa Wizara ya Kilimo kwa kubuni zaidi ya idara nne katika mpaka wa Kenya na Uganda mjini Busia ambazo zinahusika na kupima kemikali ya aflatoxin na kuongeza gharama kwa wafanyabiashara, na sasa huenda akalazimika kuandamana.
And hapa tunaona idara zaidi ya tatu katika wizara moja ambayo ni Wizara ya Kilimo. Imeleta idara ya kwanza ambayo ni KEPHIS, imeleta idara ya pili ambayo ni AFA, inaleta idara ya tatu ambayo ni veterinary, and we also have the Port Health Department ambao pia wanasimamia mambo kama hayo.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Tusalie kaunti hiyo, taarifa ambayo